Juzi hapa sisi tumekwenda linda kura na nini, tumepigwa kwenye uchaguzi, si ndio bwana? Baada ya hapo tarehe 29 kila mtu ameona, na wengine wakasema wao ndio wameshiriki yale maandamano ya tarehe 29. Mimi sikuona wakishiriki, mimi nimeona matukio tarehe 29, tumeelewana vizuri eh? Lakini sikuona demonstration na sikuona kiongozi yoyote yule wa kisiasa wa taasisi ya kisiasa aliyesimama mbele akasema mimi ndio niliorganize demonstration. Sasa baada ya hapo nini kilikuwa kinaendelea? Baada ya hapo unaona watu na taasisi za kisiasa zinaomba ikiwezekana wanajeshi wapindue nchi, na kwamba ukipindua nchi basi hawa viongozi, na inaonekana kwamba hiyo pengine ndio iungwe mkono. Nikawa nawaambia hivi, tumewahi kuona majeshi yakipindua nchi yanachofanya? Au tunadhani tu kwamba kwa sababu sehemu itaondoka itakuja jeshi pengine itakuwa nafuu? Yaani leo tunaweza kumsema Samia kwa sababu ni kiongozi wa kiraia. Hivi unadhani tungekaa hapa ndo tunamsema kamanda wa jeshi ambaye ni rais? Tumeelewana vizuri eh? Alafu humu ndani, na tunajua humu ndani kwamba lazima kutakuwa na mtu anaiambia serikali. Kuna watu wanakaa wanasema kule Traore anafanya kila kitu. Nchi inapoongozwa kijeshi hata cha kusema unajiuliza hiki niseme au nisiseme. Risasi ikitumika kwa kiongozi ambaye kiraia unamlaumu, lakini kiongozi wa kijeshi na matumizi ya risasi hivi ni kitu kinachoshangaza? Hakishangazi. Kiongozi wa kijeshi, risasi ni sehemu ya njia yake ya kuingia wapi? Madarakani. Ndio maana mataifa mengi ambayo yanaongozwa kijeshi yameshuhudia ukatili mkubwa sana na unyama mkubwa sana. Lakini ukisikia watu kwenye taasisi za kisiasa wanafikiri hivyo, maana yake ni moja tu, kwamba taasisi za kisiasa zimefika mahala zimejiingiza katika eneo ambalo zimegota kufikiri, yani zinapoteza alternative. Baada ya hapo zitafanya nini? Struggle ya kisiasa inapaswa kutengeneza alternative ambayo raia wanaweza kuichukua kuendelea kupersist kwenye struggle mpaka watakapopata mafanikio. Nyingine nikasikia juzi watu wameenda kumkamata nani kule, Trump kafanya uhuni kaenda kumkamata yule Maduro Venezuela. Kuna watu wanasema huko mtandaoni wanasema hey, afadhali na hapa tusubiri waje lini? Yaani eti sisi maslahi yetu yatakuja kupiganiwa na nani? Na Trump. Tangu lini? Maana yake sisi kama taasisi za kisiasa tumefika mahala hapo unajiona umetengeneza suluhisho ambalo unaliona huna safari ya mbele, ndio unatafuta miujiza. Hamna political organization inayopaswa kuendeshwa kwa mtindo huo. Unapaswa ku reorganize, kuwa activate watu wako, kuendelea kupigana, kuona safari inavyokwenda mbele, na nishati ile nishati inayoweza kutufanya tutoke hapa tulipo ni hamasa ya umma na umma kuwa tayari kupigana kwenda mbele. Nakubaliana kwamba kuna mihanga kadhaa ambayo viongozi lazima waichukue ili kuufanya umma uweze kuamini viongozi wao na waweze kusimama nyuma ya hao viongozi, tuwe na safari ya kwenda mbele.